TAKUKURU mkoa wa Tanga kupitia ofisi za wilaya zote zimeweza kufanya ufuatiliaji wa karibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo 41 yenye thamani ya bilioni 19 milioni 72 laki tano tisini na mbili na saba katika sekta za vipaumbele ambazo ni elimu, barabara, maji, afya.
Ameyasema hayo wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa kazi wa ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2024, ambapo amesema matokeo hayo ni kutokana na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi 41 ya maendeleo unafanywa na TAKUKURU katika sekta za kipaumbele, ambapo wamebaini uwepo wa miradi 13 yenye gharama ya shilingi bilioni 11.8 ikiwa na mapungufu kadhaa katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Tanga.
Kwa majina naitwa Ramadhani Ndwata, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga. Uhabarishaji umma juu ya utendaji kazi wa TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kipindi cha Julai Septemba 2024. TAKUKURU mkoa wa Tanga kupitia ofisi za wilaya zote zimeweza kufanya ufuatiliaji wa karibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo 41 yenye thamani ya bilioni 19 milioni 72 laki tano tisini na mbili na saba katika sekta za vipaumbele ambazo ni elimu, barabara, maji, afya. Pia TAKUKURU mkoa wa Tanga kupitia ofisi za wilaya zote zimeweza kufanya ufuatiliaji wa karibu wa hatua za awali za miradi ya BOOST ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa kamati zinazosimamia miradi hiyo. Miongoni mwa miradi hiyo ni miradi 13 yenye thamani ya bilioni 11 milioni laki nane hamsini laki tano sitini na moja na mia moja na moja imebainika kuwa na mapungufu kadhaa, na kati ya miradi hiyo miradi miwili imefunguliwa majalada ya uchunguzi ambayo ni miradi ya uboreshaji wa miundombinu ya maji wilayani Korogwe yenye thamani ya milioni 407 laki moja sitini na tisa na thelathini na mbili na ujenzi wa jengo la utawala wenye thamani ya bilioni 2 na milioni 800.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU imefanikiwa kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato kupitia ada za leseni za biashara, ushuru wa nyumba za kulala wageni na ushuru wa huduma.
Tulichobaini kwamba asilimia 64.35 ya wafanyabiashara hawakuwa na leseni za biashara na zaidi ya asilimia 90 ya wafanyabiashara hawakuwa wanalipa ushuru wa huduma service levy pamoja na ushuru wa nyumba za kulala wageni hotel levy. Hatua zilizochukuliwa ni kufanya uelimishaji kwa wadau hao juu ya matakwa ya sheria juu ya ulipaji wa tozo hizo na madhara yake kwao, kwa halmashauri na serikali kwa ujumla iwapo tozo hizo hazitalipwa. Matokeo na mwitikio wa wadau katika utekelezaji wa hatua hii ni kwamba katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2024 Halmashauri ya Jiji la Tanga iliweza kukusanya kiasi cha bilioni 1 milioni 938 laki moja themanini na tano mia tisa kumi na tano na senti 22 sawa na wastani wa asilimia 32.6 ya lengo la mwaka.
Aidha, Kamanda Ndwata amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa na wasishiriki kuchagua viongozi kwa njia ya rushwa.
Kujihakikishia utekelezaji wa haki ya kupiga kura tuliyopewa na ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayotupa wananchi haki na mamlaka ya kuamua nani awe kiongozi na katika nafasi gani. Hivyo tukaitumia haki hiyo kuwachagua viongozi watakao waletea maendeleo wasiotokana na rushwa. Tunawaomba wananchi kutoa taarifa za vitendo vya rushwa Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga.
Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.